Bwana asifiwe. Mungu akubariki kuwa nami katika wakati mfupi. Nataka nisome neno la Mungu hapa, kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 18. Lakini nataka niseme neno hili mapema kwamba kuna mambo ambayo yanatokea katika mwili wa Kristo. Yako mambo ambayo yanafanyika ambayo kiukweli yalitakikana yasifanyike kwa sasa hivi. Yanaweza kuwa na sura kama vile yana Mungu ndani yake, lakini kiukweli hayana Mungu ndani yake, na yanatakiwa kuvunjwa, yanatakiwa kusambaratishwa, yanatakiwa kuharibiwa. Leo hii tuna watu wanauza maji, tuna watu wanauza vitambaa, tuna watu wanauza chumvi, tuna watu wanauza vitu vya jinsi hiyo vya kila aina. Mambo haya yanawezekana kabisa mtumishi fulani, ewe nabii au pengine mtume, inawezekana pengine ni mchungaji au ni askofu, inawezekana akawa yeyote ule, akakuonyesha hata maandiko na akahalalisha kila anachokifanya kwa maandiko. Sasa nikusomee eneo la Mungu, neno la Mungu ambalo ukinisikiliza unaweza kupata ufunuo kukusaidia. Sipo kusaidia watu wote, kwa sababu si kila mtu atasikia kile ninachosema, ila kuna watu ambao wakinisikia watasema hilo ni neno la Mungu. Nisome kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 18. Biblia inasema ikawa mwaka wa tatu wa Hoshea mwana wa Ela mfalme wa Israel, Hezekia mwana wa Ahazi mfalme wa Yuda alianza kutawala. Alikuwa na umri wa miaka 25, na alipoanza kutawala akatawala miaka 29 katika Yerusalemu. Na jina la mama yake aliitwa Abia binti Zekaria. Biblia inasema akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, mfano wa yote aliyoyafanya Daudi baba yake. Unasikia maneno hayo? Mstari wa 4 anasema alipaondoa mahali pa juu. Sasa tunakuja kuona huyo mfalme Hezekia anapaondoa mahali pa juu. Anapaondoa mahali pa juu pa aina gani? Inasema hivi, akazibomoa nguzo, akaikata hiyo Ashera. Akabomoa nguzo, akakata Ashera. Walitengeneza eneo ambalo waliweka vitu vya kuabudia Mungu ambaye si wa kweli. Inasema akaivunja vipande vipande. Sikia haya maneno sasa. Akaivunja vipande vipande ile nyoka ya shaba aliyoifanya Musa. Nasikia maneno hayo? Umesikia nilichosema? Hezekia akavunja vipande vipande ile nyoka ya shaba aliyoifanya Musa. Sasa ufahamu kitu kimoja, Musa alishakufa miaka mingi sana. Baada ya Musa kufa, ile nyoka ya shaba ni ile ambayo iliinuliwa juu na watu walipokuwa wakiumwa na nyoka, walipokuwa wakiangalia walikuwa wanapona, walipona wengi sana, waliokataa walikufa. Akaivunja ile nyoka ya shaba vipande vipande. Unavunjaje kitu ambacho Mungu amekihalalisha? Ni kwa sababu wakati wake umekwisha. Na umekwisha kwa vipi? Ni kwa sababu watu walianza kukiabudu kile kitu. Nikusaidia haraka haraka. Baada ya Musa kuwa ameshaondoka kaenda hapo mbele ya safari, kaja kipindi cha waamuzi. Wakapita waamuzi wengi kwa miaka mingi pale. Baada ya kipindi cha waamuzi akaja mfalme Sauli, naye akatawala kwa muda mrefu. Baada ya Sauli akaja mfalme Daudi, naye akatawala kwa muda mrefu. Miaka inazidi kwenda. Baada ya Daudi akaja mfalme Sulemani, naye akatawala miaka mingi. Na watu wakaendelea kuabudu. Yaani vipindi vyote kuanzia kipindi kile cha waamuzi wanaabudu yule nyoka. Unasikia? Wakaendelea kuabudu nyoka, wakamficha kwenye, walimficha nyoka kutokea jangwani, wakaenda naye. Unasikia? Inafika kipindi cha Daudi, nyoka wako naye. Baada ya Daudi amekuja Sulemani, kama nilivyosema, nyoka wako naye. Baada ya Sulemani amekuja Rehoboam, nyoka wako naye. Baada ya Rehoboam ndio kinaingia sasa kipindi hicho cha Hezekia, bado wana nyoka. Ikafika pointi ambapo Wakamjengea sehemu. Na nyoka huyu si kwamba ilikuwa mambo hayatokei, walimtunza kwa sababu kuna miujiza ilikuwa ikitokea. Ikafika point mpaka wagonjwa wakienda hata wakimgusa nyoka wanapona. Kila anayeumwa na nyoka akienda kumwangalia anapona. Unasikia? Kwa hiyo kila ambacho kilitokea kwa miaka yote, ikafika pointi watu wakahamisha imani yao kutoka kwa Mungu wakaweka imani kwa nyoka. Na kwa hiyo nyoka akaendelea kuwepo, na baadhi ya watumishi wa Mungu wakamkubali nyoka kama ilivyo leo. Lakini kila ambacho kilitokea, alipokuja Hezekia katika nafasi ya utawala, akaona mioyo ya watu imehama kutoka kwa Mungu mwenye nguvu, imepelekwa kwenye kitu kinaitwa nyoka wa Musa. Ndipo Hezekia akaamurisha ya kwamba majengo yote yaliyojengwa ambako amewekwa huyu nyoka wa shaba, nyoka wa shaba ambaye Musa alimtengeneza, akasema majengo yale yavunjwe. Hekalu likavunjwa, nguzo zikaharibiwa na kila kitu cha kwake. Na sio hivyo tu, akasema sasa tunakwenda kumvunja huyo nyoka wa shaba mwenyewe. Jambo hili sio jambo jepesi. Unaposoma utambue sio jambo jepesi. Unawezaje ukakivunja kitu ambacho kimetumiwa na Mungu kwa miaka yote? Nataka nikwambie wakuu wa dini wote hawakuona kama jambo sahihi. Lakini huyu mtu wa Mungu anaitwa Hezekia. Nasoma tena hiyo sehemu, ule mstari wa 4. Alipaondoa mahali pa juu, akazibomoa nguzo, akaikata hiyo Ashera, akaivunja vipande vipande ile nyoka ya shaba aliyoifanya Musa. Maana hata siku zile wana wa Israel walikuwa wakifukizia uvumba. Sikia maneno ya ajabu sana hayo. Hata baada yake hapakuwa, anasema wakifukizia uvumba, naye akaita jina lake Nehushtan. Yani Hezekia akaita ile nyoka Nehushtan, maana ni vipande vipande vipande, mavumbi vumbi ya shaba. Yani anawaambia kwamba kwa nini mnaiabudu? Kufukizia uvumba ni kuabudu. Kwa nini mnaabudu nyoka ya shaba? Akavunja vunja, unasikia? Akasema hivi ni vipande vipande, hivi ni vipande vipande vya shaba, wala hakuna chochote pale. Lakini mioyo ya watu wa Israel ilikuwa imeelekea kwenye kitu ambacho mwanzoni Mungu aliruhusu, na kupitia kitu hicho kikasababisha miujiza. Leo hii tuna watu wengi ambao wametoa imani kwa Mungu mwenye nguvu, wametia imani katika mafuta, imani kwenye vitambaa, imani kwenye chumvi, imani kwenye mishumaa, imani kwenye maji, imani kwenye udongo. Vitu vyote hivyo inawezekana kabisa zamani vilikuwa vina nguvu, lakini sasa kwa mujibu wa neno hili vinastahili kuvunjwa vunjwa, kwa sababu watu mioyo yao imetoka kwa Mungu wa kweli awezaye kutenda muujiza hata pasipo kutumia kitu. Na huyu ndiye Mungu anayezungumza habari zake. Kwa nini Hezekia alikuwa na ujasiri wa kuvunja kitu ambacho kiliaminiwa kwa vizazi na vizazi na vizazi, na wakuu wa dini wote walivikubali? Kwa nini? Ukisoma ule mstari wa 5 inaelezea, inasema, alimtumaini Bwana Mungu wa Israeli, hata baada yake hapakuwa na mfano wake katika wafalme wote wa Yuda, wala katika hao waliomtangulia. Mstari wa 6, maana alishikamana na Bwana, hakuacha kumfuata, bali alizishika amri zake Bwana alizomwamuru Musa, naye Bwana akawa pamoja naye, na kila alikokwenda alifanikiwa. Oh, glory be to God. Haya maneno yanathibitisha Hezekia alikuwa ni mtumishi wa Mungu wa aina ya tofauti sana. Kwa nini mambo haya katika nchi yetu yanazidi kuendelea? Watu mpaka wanatengeneza mitambo ya kutengeneza maji, kuuza maji, wanayapa majina, na hata kama yanakwenda kufanya miujiza, lakini maadamu yameitoa mioyo ya watu kutoka kwa Mungu wa kweli na kutia mioyo ya watu kuangalia vitu, vitu hivyo vyote vinastahili kuvunjwa vunjwa na kusambaratishwa. Awezaye kufanya hivyo ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Anaweza kuzungumza kweli bila kuangalia ni watu wangapi wamenufaika na vitu hivyo kwa miaka mingi. Hata kama ulinufaika kwenye maji, ukanufaika kwenye mafuta, kwa vitambaa, mishumaa, wengine mpaka leo wanaanza na keki na vitumbua na mandazi, na vitakuja vitu vingine mbalimbali.
Vyenye nia ya kumtoa mtu, badala ya kumwangalia Mungu waangalie vitu. Mtumishi yeyote anajiita mtumishi anayefanya hayo mambo hamtumikii Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, hamtumikii Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, anamtumikia Mungu mwingine, kwa sababu hata shetani anaweza akasababisha watu kufanya miujiza. Ndio sababu lazima tuangalie leo, moyo wako uko wapi? Je, ni kwenye mafuta yale? Je, ni kwenye kitambaa kile? Je, ni kwenye chumvi ile? Je, ni kwenye maji yale? Je, ni kwenye mshumaa ya ule? Je, ni kwenye keki ile? Katika nini? Katika mchanga ule? Kama imani yako na moyo wako umeshikwa na vitu, tambua umeshadanganyika kwa majina ya mitume na manabii na maaskofu na wachungaji. Wamekutoa kwa Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi, ambaye hahitaji chochote. Nasema tena, imefika wakati wa kuvunja vunja na kusambaratisha kila kitu ambacho kinawatoa watu kwa Mungu wa kweli na kuwafanya waangalie vitu vya kidunia. Na mimi nimebarikiwa. Na kama umebarikiwa, unaweza kuniandikia barua pepe yangu inasema fumbuamacholeo@gmail.com. Naitwa Bishop Mpemba. Umebarikiwa. Bye bye.